Mahakama Kuu wiki ijayo itatoa uamuzi wake katika kesi ya umiliki wa biashara yenye thamani ya shilingi milioni 400. Ni mzozo kati ya mwekezaji kutoka Rwanda Desire Munyunza na Mkenya Kirimi Koome, wote wakidai umiliki wa biashara hiyo kwa jina Stay Online Limited. Desire anadai kwamba biashara hiyo ni yake kwani hakuwa na stakabadhi kamili za kumruhusu kufungua kampuni hiyo nchini, hivyo basi kumlazimu amtumie Koome Kirimi kuifungua na kuwa kama ajenti. Hata hivyo, anadai kwamba baada ya kampuni kufunguliwa, Kirimi alidinda kumkabidhi biashara yake. Ingawa Kirimi alikubali kuwa pesa za kampuni hiyo zilikuwa zinatoka nchini Rwanda, alishindwa kueleza jinsi biashara hiyo inafanya kazi yake.
Opening at the UABA Bank to open the bank account.
Proceedings that you are a director and shareholder of the company, correct?
We have known signatures.
What?
Known signatures.
What other analysis did you do? We've dealt with the signatures. The second one?